Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa yetu na hasa katika fani ya sarfa, na kitabu tunachosoma ni kitabu chetu kinachoitwa Matnul Binai wal Asas. Lakini kadhalika katika grupu letu linaloitwa Matnul Binai wal Asas, kwa yoyote yule ambaye atakayetaka kuungwa katika grupu hilo, nafasi bado zipo, tutumie namba yako inshallah, nawe tutakuweka katika grupu letu. Lakini tunahitaji watu walio mahiri kabisa na ambao pia wanataka kusoma. Lau tutakuunga katika grupu letu alafu tukawa hatukuelewi elewi, basi tutakurimuvu, tubaki na watu ambao wana hari na hamasa ya kutaka kujifunza. Na leo tunaendelea katika al-auzan kama jinsi ambavyo tulivyoona wathna ashara baban, na milango kumi na ngapi? 12. Lima zada ala thulathi almujarrad, ni ya vile vitendo ambavyo vilivyozidi ndani yake herufi ya za asli. Na tukasema nayo ina aina zake ni ngapi? Ni tatu. Aina ya kwanza tukasema albabu alawwal, mlango wa kwanza, af'ala yuf'ilu if'alan mauzunuhu akrama yukrimu ikraman. Tukasema wa alamatuhu an yakuna madhihi ala arba'ati ahrufin biziyadati alhamzati fi awwalihi wa binauhu litadiyati ghaliban wa qad yakunu laziman. Mithalu almutaaddi nahau akrama zaidun amra wa mithalu lazimi nahu asbaha rajulu. Si ndio hivyo tulivyosema? Sasa tukahitaji kuzijua hizi hamza zimegawanyika katika makundi mangapi? Tukaanza na alhamzatu litaadia, tunakwenda sawa? Na tukabaini ya kwamba hamzatu litaadia ikiingia katika kitendo lazim inakibadili kutoka kuwa fi'lu allazimi inakwenda kuwa fi'lu mutaaddi. Tunaelewana vizuri eh? Tukaona kama itaingia hamza litaadia katika kitendo ambacho asili yake ni mutaaddi, sawa. Ikiingia hamza tulitaadia inafanya kitendo hicho kinanasibisha mafuulu ngapi? Mbili, sawa. Kisha tukaja tukaona ya kwamba kama kitendo kitakuwa asili yake ni kunasibisha mafuulu ngapi? Mbili. Ikiingia hamza tulitaadia hiyo itanasibisha thalathu mafaili, mafuulu ngapi? Tatu. Kwa tukaijua hamza tulitaadia alama zake inakuwaje, tukajua hamza tutaadia ikikaa mahala gani, unaijua hii ni hamza litaadia. Tunakwenda sawa? Na ndio tukasema akrama asluhu karuma au karama, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi awwalihi alhamzatu litaadia, tukasema hivyo fasara akarama. Thumma uskina tifau lkalimati litamami binai lwazni fasara akrama yukrimu ikraman. Tunaenda sawa? Kwa hiyo ni hamzatu litaadia. Leo tunakwenda katika hamza nyingine, hamza ya pili ambayo tunakwenda kuitazama katika wazni wa afala: asbaha, amsa, amsara, ashara, abhara, abiata wa halumma jara na kuendelea. Tunakwenda sawa? Hii hamza inaitwa hamza gani? Na yenyewe ni hamza tulitaadia. Mamba anasema watu wa sarfa anasema alhamzatu lidukhuli fi zamani au almakan. Hii hamza inaitwa ni hamza, imma itakuwa hamzatu lidukhuli almakani au hamzatu lidukhuli azamani. Inawezekana ikawa ni hamza inajulisha kuingia kwa muda au ni hamza ambayo inajulisha kuingia kwa sehemu.
Tunaona sawa? Mathalan, mfano ukisema wadhalika mathalun, na mfano wake unakuwa hivi asbaha. Yani kwa tafsiri ya watu wa sarfa, ukisema neno asbaha maana yake umesema dakhala fi sabahi, ameingia katika muda wa asubuhi. Yani hii sasa inaitwa alhamzatu lidukhuli, sawa, fi zaman, ni hamza inaonyesha kuingia kwa muda huo wa asubuhi. Tunaona sawa? Asbaha rajul au dakhala fi sabahi rajulun, ameingia mtu katika nyakati za asubuhi. Kwa hiyo kisarfa hii hamza inaitwa alhamzatu lidukhuli fi zaman. Tunaona sawa? Ai dakhala fi sabah, maana yake ameingia katika wakati wa asubuhi. Wa amsa, na ukisema neno amsa ai dakhala fil masai, maana yake kwa mujibu wa tafsiri ya watu wa sarfa, ukisema amsa maana yake dakhala fil masai, sawa, ameingia katika wakati wa jioni. Hamza hii inaitwa alhamzatu lidukhuli fi zaman, ni hamza inayoonyesha kuingia kwa muda. Huyu bwana kafikiwa na jioni, ndio kashaingia katika muda wa jioni. Tunakwenda sawa? Kwa wakati huo ukisema fazida, utasema fazida fi alhamzatu lidukhuli fi zamani fasara aswabaha au amsa. Tunakwenda sawa? Thumma uskina tifau lkalima litamami binai lwazni fasara asbaha. Sawa? Kwa cha msingi ni kuchunga na kuzijua hizi hamza. Kama tulivyosema, sio kila hamza zinafanana, zinaweza zikafanana kuandikwa, lakini tafsiri na maana ikawa tofauti kabisa. Ndio watu wa sarfa wanasema mtu akisema amsa maana yake dakhala fil masa, kaingia huyo mtu katika wakati wa jioni. Tunakwenda sawa? Lakini amsara ay dakhala fi misra, ameingia Misri. Sawa? Unaposema amsara, hii hamza inaitwa alhamzatu lidukhuli lmakani. Sawa? Yani ni hamza ambayo inajulisha kuingia kwa sehemu. Abiata fulanun, manake dakhala fil baiti, kaingia ndani, kaingia nyumbani fulani. Au abhara fulanun, manake ameingia baharini. Sawa? Maana yake nini? Hii hamza inaitwa alhamzatu li nini? Alhamzatu lidukhuli fil makani. Sawa? Ni hamza ambayo inaonyesha kuingia kwa makani fulani. Fasara amswara, ameingia katika mji wa Masri. Tunaona sawa? Au ashara, ameingia jangwani. Pale jangwani pale walipochukua kombe pale. Amswara ay ashara. Tunaona sawa? Ai dakhala fi sahara, ameingia jangwani. Tunaelewana vizuri? Sikusudii anga, jangwani. Tunaelewana vizuri eh? Haya, ashara ya hamza inaitwa hamza gani?
Lidukhuli
Mbona kama mmekufa? Hamza gani?
Dukhuli makani.
fil makani.
Sah, lidukhuli fil makani ni hamza ambayo inaonyesha hii inakusudia au tafsiri yake ni kumuingiza mtu katika sehemu hiyo iliyotajwa. Kanuni ya hii hamza ili iwe dukhulul makani, lazima kwanza utaje sehemu yenyewe. Misri amsara, baitun abiyata, sahrau amsara, ashara. Lazima iwe hiyo sehemu yenyewe. Alafu ikiingia hamza ndio unaonyesha dukhulul makani, kuingia hiyo sehemu husika. Tunaelewana vizuri eh? Kwa lazima uwe makini katika kuzitofautisha hizo hamza. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana? Albaharu ni nini? Albaharu ni nini?
Makani.
Nataka tafsiri yake.
Fil makani.
Nataka tafsiri bahari.
Bahari.
Sasa kama mnasema hiyo kama vile hamuamini yani mnachokisema, inakuwaje? Albaharu ni nini?
Bahari.
Bahari.
Aya, sema nimeingia baharini.
Nimeingia baharini.
Kwa mujibu wa sarfa. Sarfa ni maneno mafupi tu, haisemi vineno virefu. Sema nimeingia baharini. Unaweka nini ili upate nimeingia baharini?
Amswara.
Abhar.
Nimeingia.
Nimeingia baharini, nimeingia mimi baharini. Nasemaje?
Kwa mujibu kwa lugha ya kisarfa ujue. Sitaki hiyo dakhala Ahmadu ila albahri. Sitaki hiyo. Nataka kisarfa. Unasemaje? Sarfa ni maneno mafupi tu. Unakuwa mmaliza kazi mapema kabisa. Sawa. Kisarfa unasema tu abhartu, abhartu maana yake dakhaltu fil bahari. Kwa sababu nini? Hii alhamza tu lidukhuli fil makani, ni hamza ambayo inaonyesha kuingia mahala. Bas ndio unasema tu abhartu. Kisarfa unakuwa umemaliza, na mtu akiwa anajua sarfa tayari anakaa kimya wala haulizi mara ya pili. Lakini kinahau ndio inabidi maneno yawe marefu kidogo. Dakhala Ahmadu ila albahari, ameingia Ahmadi bahari. Sasa maneno yote dakhala Ahmadu ila albahari yanamezwa katika nini? Hamza ndio inameza hayo maneno yote. Unasema tu abhartu, sawa, nimeingia baharini, sawa. Tunaelewana vizuri eh? Haya, sehemu ya tatu tunaitazama alhamzatu litawajjudi, hamza ya tawajjudi, ya kupata au kukuta, kumpata mtu, kumkuta mtu na mfano wa hayo. Nahau addalalatu ala annaka wajadta shay'a ala sifatin muayyana, ni dalili ya kwamba wewe umemkuta mtu au umekikuta kitu ala sifatin muayyana, katika sifa maalum inayobainishwa, sawa. Wadhalika nahau, mfano ukisema akramtu zaidan, sawa, akramtu zaidan, sawa, unasema nimemkirimu. Hiyo ukisema hivyo ni hamza tulitaadia, inakuwa ni hamza ya taadia. Lakini ukisema akramtu zaidan, maana yake wajadtuhu kariman, nimemkuta akiwa ni mkarimu, sawa. Hii hamza ndio inaitwa alhamzatu litawajjudi, ni hamza ya kumkuta hivyo. Huyu hamza unasema wallahi akramtu hamza, sawa, maana yake wajadtuhu kariman, nimemkuta akiwa hivyo, ni mkarimu. Yaani ule ukarimu wake sio wa kuigiza, anao toka zamani, yuko hivyo. Tunaelewana vizuri? Ndio anasema akramtu zaidan. Ukii hamza sasa iliyoingia hapa inaitwa alhamzatu litawajjudi, ni hamza ya kumkuta hivyo alivyo. Ndio maana tunasema mara nyingi sana katika lugha lazima uwe makini ya kucheza na hizi harufi, uzijue hizi harufi zinaingiaje. Anaweza kurupuka mtu akramtu zaidan, hii hamza tu litaadia, taadia ya namna gani? Litawajjudi hiyo mzee, hii ni kwa ajili ya tawajjud, inaonyesha uwepo wa huyu mtu, alikuwa hivyo, yuko hivyo na ataendelea kuwa hivyo. Wajadtuhu, nimemkuta akiwa hivyo. Tani unakusudia au unamaanisha wajadtu zaidan kariman, nimemkuta zaidi akiwa ni mkarimu. Tunaelewana vizuri eh? Wakadhalika vile vile naweza kusema abkhaltuhu, nimemkuta akiwa bakhili. Yani watu wanaweza wakawa wanakulaumu baada ya kuwa naye, mbona kawa bakhili? Nasema abkhaltuhu, nimemkuta akiwa bakhili. Kwa lugha ya kisarfa unasema tu abkhaltuhu, umemaliza kazi. Hii hamza inakuwa imemeza maneno. Maneno ambayo iliyomeza ni nini? Ni yale wajadtuhu bakhilan, nimemkuta huyo mtu akiwa bakhili, hivyo hivyo mnavyomuona. Sio kabadilika kwa kuwa naye mimi, alikuwa hivi hivi huyu. Ndio wanasema abkhaltuhu, sawa, nimemkuta akiwa bakhili. Abkhaltuhu, nimemkuta akiwa bakhili. Haya, kwa mfano umemkuta mtu akiwa tajiri, ghaniyu ni tajiri. Haya, sema nimemkuta akiwa tajiri, nasemaje? Kiswarfa unasemaje? Sio wajadtu Ahmada ghaniyan, sitaki hivyo. Wajadtu Ahmadan ghaniyan, sitaki hivyo. Nataka kisarfa useme nimemkuta akiwa tajiri. Mzee sema.
Aghnaitu.
Taib, maneno aghnaituhu kisarfa, hii hamza inakuwa imebeba maneno wajadituhu ghaniyan, nimemkuta akiwa tajiri. Aghnaituhu, lugha fupi tu. Kwa hiyo mtu akiwa anajua lugha ya kisarfa Na akawa anaongea lugha ya kisarfa. Kama we sarfa hujui, utamuona mtu hajui, kumbe we ndio hujui kitu. Aghnaituhu ai wajadtuhu ghaniya. Kwa nini? Lianna alhamzata, kwa sababu hii hamza ambayo ulioanza nayo hamza tulitawajudi, ni hamza inayoonyesha kumkuta akiwa hivyo alivyo. Tunaelewana vizuri eh? Ai wajadtuhu bakhilan wajibantuhu ai wajadtuhu jabbanan, nimemkuta muoga kabisa, yani muoga kweli kweli. Ajibantuhu asma ajibantuhu, nimemkuta akiwa ni muoga. Kisarfa ni maneno mafupi tu, lakini kinaha utasema wajadtuhu jabbanan, nimemkuta ni muoga kweli kweli. Kisarfa unasema ajibantuhu, khalas, unakuwa umemaliza kazi. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo lazima tuzitazame. Ndio ukisema hili neno ukasema aiwa, ukasema abkhala, sawa. Hadha fi'lu thulathi asluhu bakhila, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi awwalihi alhamzatu li
Tawajjud.
sah, fazida fi awwalihi alhamzatu litawajjudi fasara abakhala. Thumma uskinat fa'u lkalimati litamami binai lwazni fasara abkhala yubkhilu ibkhalan, si ndio hivyo? Sawa. Wa alamatuhu an yakuna madhihi ala arba'ati ahrufin biziyadati ilhamzati fi awwalihi, sawa. Wa binauhu litadiyati ghaliban wa qad yakunu laziman, sawa. Mithalu lmutaaddi hakadha, abkhaltuhu, tunakwenda sawa. Wajadtuhu bakhilan, nimemkuta hivyo hivyo bakhili toka zamani. Wala msije mkasema eti mimi kuwa naye ndo kawa bakhili. Aa, zamani yuko hivyo hivyo. Tunaelewana vizuri? Kwa lazima tuwe makini katika kuzitazama hizi hamza. Tumeona alhamzatu litaadia namna inavyokuwa. Leo tunaona alhamzatu lidukhuli fil makani au zamani, sawa. Hamza ambayo ikiingia basi inaonyesha kuingia ima kwa muda au kuingia kwa sehemu. Kwa hiyo utatazama unaposema Misri ni muda, Misri ni sehemu. Kwa hali hiyo sasa ukisema amsara, maanake dakhala fi almasra au fi misra, ameingia wapi? Misri. Maana yake hii inaitwa alhamzatu lidukhuli fil makani. Tunaelewana vizuri? Haya, ukisema asubuhi ni muda au asubuhi ni sehemu? Kwa hiyo utasema asbaha, sawa. Neno asbaha, hii hamza inakuwa lidukhuli fi zamani. Tunakwenda sawa? Kwa ucheza sana na kuzijua hizi hamza, sawa. Ikiwa naelezea muda itakuwa inakuambia ni lidukhuli fi zamani, lakini ikiwa naelekezea sehemu inakuwa khalas, habari imekwisha. Kisha unakuja unatazama na hamza tulitawajudi. Hamza tulitawajudi ndio inakuwa hivyo, inachukua sifa tu muayana, sifa ya kile kitu kinachotajwa. Karim fulani ni mkarimu, ni mkarimu toka hapo, sawa. Alafu mtu anakuuliza kaifa fulanun, unamuonaje fulani? Unasema akramtu zaidan, ai wajadtuhu kariman. Kwa mujibu wa sarfa unasema tu akramtu fulan, yani nimemkuta akiwa mkarimu mtu fulani. Kwa nini? Kwa sababu umetumia alhamzatu li tawajudi, hamza ya kumkuta hivyo alivyo. Khalas, sarfa ni maneno mafupi tu ujue. Sarfa haitaki vimaneno virefu sana. Nahau ndio nataka kutengeneza masentesi marefu. Sarfa ni maneno mawili yamekamilisha sentensi nzima. Tena wakati mwingine inaweza kuchukua parefu zaidi kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atupe ufahamu uliokuwa bora. Naam.
Na mwalimu, tunashukuru sana kwanza kwa darasa zuri.
Sah. Sah.
Kuna maswali kidogo ya ufahamu, ya kutuzidishia ufahamu.
Tayib. Sah.
Tumezoea kuona Kwamba hamza tumeisoma kuwa ni litaadia, na kama ilivyo hamza litaadia, tunaposoma leo lidukhul fi zaman au makan, tukasoma litawajud, hizi zinakuwa ni furuu za taadia za mutaadia, au inakuwa inategemea, kwa sababu tumezoea kuona mathalan tumesoma istifham, umetufundisha istifham ambayo tumepata istifham litaswiya inkaria, lakini lazim aham shay ni kwamba tunaanza na istifham li inkaria, istifham litaswiya wa madha madha madha.
Sah. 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 Sah.
Je, ni at-ta'diya ni wajib wakati tunaanza kuinani kwamba tulete hamza litaadia lidukhul, hamza taadia lidukhul fi zaman, au hamza taadia lidukhul fi makan, au hamza taadia litawajud. Lazima hizi infisali, yani tafasuli hizi lazima ziwepo, au inakuwa ni mujmal.
Sah. Swali zuri sana na ni mujarab sana kwa ufahamu uliokuwa bora. Tunaposema alhamzatu litaadiya ndio asili ya hamza yenyewe, yani asili ya hamza yenyewe ni hiyo taadia, kama tunavyosema waqad takhruju alfadhu listifhami ila maanaha, yani min maani lasli ila maani ukhra tustafadu min siyaqi lkalam. Ndivyo hivyo hivyo, waqad takhruju lhamza, inaweza ikatoka hamza katika maana ya asili ambayo ni nini? Ni taadia, ila maanin ukhara, inakwenda katika maana nyingine, tustafadu min siyaqi lkalam, ambazo mtu anaweza kuzifahamu kwa kutazama siyaqi ya maneno. Kwa hiyo hii hamza unaweza ukasema alhamzatu litaadiyati fi dukhuli almakan, au alhamzatu litaadiya lidukhuli fi alzaman, au alhamzatu litaadiya litawajudi, kwa sababu ukitazama utakuta kuna fi'lu, fa'il na maf'ulu.
Naam. Mwalimu, tunaona hiyo hamza ambayo lidukhul fi makani au zaman inaelekeza asilimia kubwa kuvitaja vitu, alafu vile vitu ndio vinabadilishwa kuwa tayari katika utendaji.
Sah. Sah. Sahih. Sahih.
Mfano, hii ni sayara.
Naam.
Kwa mazingira hayo nikisema asiara, nitakuwa nimeipeleka kwamba ni dakhala fi sayara.
Dakhala fi sayara, sahihi kabisa, ndio iko hivyo, ndio
Kwa hiyo ni kwamba haitegemei lazima iwe kitendo, ni kwamba ni kitu unaweza kuweka katika uzani wa hamza hiyo ikaingia ikafanya kuwa istifada ya jambo.
sahihi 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 kabisa, ndivyo inavyokuwa.
Taban.
Asyara fulanun, maana yake dakhala fi sayara, na hiyo ni lugha ya kisarfa.
Naam.
Sasa katika huku katika nahau na kwengineko upati lugha hiyo.
Allahu akbar. Sawa.
Hii lugha utaipata kisarfa, na lugha ya kisarfa ni lugha fupi yenye maana ndefu. Taib, naam, sah, naam,
Mwalimu, la mwisho kabisa ni hapo chini kwenye tawajud. Tawajud hapo imekuja katika akramtu zaidan, ai wajadtu zaidan karima.
sah, kariman, sah,
Tamam. Hivyo ilivyo
naam,
adila inayonipeleka mimi kufahamu kwamba hii ni tawajud.
sah,
Ikiwa bina yake au jengeo lake ni kama imekaa katika mfumo wa taadia moja kwa moja, akramtu zaida moja kwa moja naiona ipo katika mfumo wa taadia moja kwa moja.
sah, naam, sah,
Sasa ni nini ambacho mwalimu unatufundisha kwamba kinaweza kutufanya kujua hii moja kwa moja si tu mutaadi, bali hii ni tawajud?
Sah,
Ni nini ambacho tunakiona hapo tunaweza kusema?
sah. Kinachotakiwa kuwa hapa ili uweze kukiona ni pale ambapo unapoulizwa kutakiwa majibu, kaifa wajadta Zaida, yani likija suali ambalo unaulizwa kaifa wajadta Zaida, ulimkutaje huyu Zaidi?
Naam. Sawa. Naam.
Badala ya kusema wajadtu Zaidan karima, unasema akramtu Zaidan, ai wajadtuhu kariman.
Taban, tamam.
Taib, yani likija sual ndio litakufanya kufahamisha kwamba hii hamza ulioitumia ni hamza tulitawajudi, liannaka suilta, kwa sababu umeulizwa kaifa wajadta Umara, unasema akramtu Umaran.
Naam. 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 Taban.
Kisarfa, mtu wa sarfa anakaa kimya hapo hapo.
Naam. Safi sana shekhe.
Taib, kwa hiyo mambo ndio yanakuwa katika hali za namna hiyo.
Naam, inshallah.
Kwa hiyo ukiulizwa swali kaifa wajadta Hasanan, umemwonaje au umemkutaje Hasani? Ukisema wallahi akramtu Hasanan, ai wajadtuhu kariman. Kwa hiyo hamza inakuwa umeitumia, imebeba maneno, imemeza, ndio inaitwa hamza tulitaadia litawajudi.
Taban. Shukran.
Tayib, insha Allah.
Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.